Hofu imewagubika wakazi wa eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega, ambako watu 8 wameuawa kufikia sasa kufuatia uvamizi wa magenge ya wahuni yanayoshambulia watu. Wa punde zaidi kuuawa ni mwanafunzi wa kidato cha pili aliyeuawa karibu na nyumba yao.
Biwi la simanzi lilitanda hapa kijijini Namasanda, eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega. Mauaji ya kinyama ya mwanafunzi wa kidato cha pili wa shule ya Makunda Muslim Sharif Odongo yakiwaacha wakazi na huzuni na hofu tele.
Tulimpata saa 12 hapo na alikuwa anavuja damu, ilikuwa bado inatiririka. Ile kitu niliona kwa mwili yake ni alikuwa amekatwa hapa mara pili, hapa hivi na hapa kwa jicho.
Watoto wadogo, watoto wa miaka 12, 16 wanauawa kwa nini? Hao watoto wana makosa gani? Watoto wa shule wana makosa gani? Watu wakianza kuwa watoto wa shule, sasa tutafanya namna gani? Wanataka raia tufanye namna gani? Tujihami?
Ni maswali ambayo wakazi wanasema hawapati majibu. Kisa hiki cha mauaji kikiwa cha tatu kuhusisha maisha ya wanafunzi.
Hata kesho kutwa tutakuwa tunazika mwingine ambaye pia alichinjwa kule Lung'anyiro. Ni jambo la kuhuzunisha, tuna wasiwasi.
Ni watoto wengi wamekufa sasa kufika saa hizi, na hii ni wakati mmoja tu, sio ati ni mwaka, ni karibu wiki 3 hivi.
Ilivyo ada kwake, Sharif Odongo aliondoka jioni kuelekea shuleni angalau adurusu vitabu vyake kabla ya kurejea nyumbani.
Lakini jana vile alitoka ndio vile hakurudi. Sasa nimeshindwa kujua nini imemuua. Nilimpata asubuhi.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.